Nadhani timu ya kutengeneza hiyo dress code ni Harmonize, ni project ambayo tulikuwa tunayo hata before ya ile nguo ya vijiko tulitengeneza, tulikuwa bado hatujatengeneza, lakini nilimchorea nikamtumia idea ya kitu kama hicho, akanambia tutafanya, lakini baadaye nilivyoitengeneza nikampelekea pia, ikabidi tuisogeze pia mbele. Lakini simu nadhani basi ni kujaribu kupata vitu tofauti tofauti kwenye fashion ya. No, ilitengeneza huku akaondoka nayo. Ya, zile sio misumari. Ah, no, sio misumari. Mtu akichunguza vizuri ataona, kwa sababu nadhani ile sio misumari. Ni kwa macho ukiangalia unajua ni misumari, lakini zile ni kama screw fulani hivi, ni screw ambazo zilikuwa ni za silver, nilizibadilisha. Ni jamii scope color nikaagiza, ikabidi nipige scope color ndio kikatokea kitu kama kile, lakini sio misumari. Ile ni jamii ya misumari, lakini sio misumari. Ukiangalia kwa makini, yani mtu akidadafua kwa makini anaona. Nadhani changamoto kwa mvaaji mara ya kwanza kabla haijaisha nilikuwa nahisi kwamba itaweza kumuumiza. Na ukiangalia kwa makini ipo kwenye suruali, then ipo kwenye ile koti, ila baadaye tulipata ufumbuzi ili isimuumize. Kwa ndani kuna braids tuliweka za kuzuia asikwaruzike asifanyeje, ila ilikuwa ni utengenezaji wake nadhani haina changamoto kwa mvaaji sana. Nadhani material ukiangalia vizuri ni nguo ambayo ina two color, ina rangi mbili. Niliagiza leza, baada ya kuagiza leza ndo nikaanza kutafuta mpango wa je hizo nanilizo screws zitakaje kwenye nguo. Nadhani kuna material tofauti tofauti nilichukua nikaweka, lakini mwishoni kuna rangi niliagiza, nadhani niliagiza ni Kenya, kitu kama hicho. Ni rangi ambayo ukiweka kwenye nguo inabadilisha nguo rangi, yaani sio rangi kama tunavyojua, yaani ni kwamba ukiweka kwa mfano ile ni leather, yaani ni kama maji maji fulani hivi, ukiweka ukaikunja ukifunua ina uchachu wa rangi, yaani kuna rangi na ukiangalia vizuri ina rangi kama ya jeshi kwa mbali, then inakuja rangi nyeusi, yaani ni kama haieleweki. Ni vifaa ambavyo yani nilichukua nilitafuta tofauti, nikivielezea ni vingi sana bro. Kosti nadhani ni alinilipa kwa dola, alinipa dola mara kwanza alinipa dola 500, akaniongezea dola 200, dola 700 ya. No, inazidi. Ya, inazidi. No, ile ni combination, ni nguo ambayo utaitumia sehemu yote kwenye show, kwenye photoshoot. So tulikuwa hatujaipa position, lakini ilikuwa imebase kwenye show pia kwenye photoshoot, kwa sababu ni idea ambayo tulikuwa nayo zamani, ikabidi tuitengeneza, tukuipa upande, lakini nimestajabishwa na kitu alichokifanya kuivaa kwenye show. Imenogesha, yani imekuwa kali. Mimi mwenyewe sikutegemea kama inaweza ikawa kali kivile, ila mimi mwenyewe nimempa sharuti. Kuna mastaa pia amenitafuta wakubwa wa USA. Nadhani DM ya kwanza ni ya Kanye, katuma emoji za fire, katuma emoji za fire. Ya Kanye West katuma emoji za fire. DM ipo boss, na kuonyesha.